Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kilianza kuzungumziwa siku ya jana kuhusiana na issue nzima ya moja kati ya wasanii wa Konde Gang, Konde Music Worldwide ambaye anafahamika kwa jina la Country Boy kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Gang ambayo iko chini ya Harmonize. Tetesi hizo kama nilivyoelezea ni kwamba alianza kuzisambaza Juma Lokole, na mwisho wa siku page rasmi kabisa ya Konde Gang ikaja ikazungumzia swala hilo na kuliweka wazi kwamba Country Boy sio msanii wa lebo hiyo tena, sasa hivi ni msanii huru kutokana na makubaliano yaliyopo katika swala zima la mkataba. Sasa hii issue bwana imekuja kuwekwa wazi na mwanasheria wa timu hiyo, ambapo amefunguka kuhusiana na hiyo situation kwamba haya mambo ya mkataba bwana ni vitu vya kisheria, yani hivi vitu huaga haviendagi kiholela holela. Msanii ili asainiwe katika lebo na hata anavyojitoa ni mambo ya kisheria, mkataba unafuatwa, sheria inafuata mkondo wake. Hivyo basi mwanasheria amekuja amezungumzia kuhusiana na hiyo situation ambayo imetokea kwa Country Boy. So huyu hapa anakufahamika kwa jina la Nictagon Niki. Huyu ndo mwanasheria mwenyewe ambapo amekuja amezungumzia hilo swala, amesema kwamba kiukweli mkataba umemalizika, muda umeisha, pande zote zimefikia makubaliano. Kipi ni kipi, wamezungumzia hilo swala. Sasa huyu hapa ni mwanasheria ambaye amekuja anafahamu kidogo haya mambo ya mikataba yanakuwaje. Sasa ametoa maswali matatu kuhusiana na hii issue, kwa sababu hii situation bwana sasa hivi imekuwa na utata kidogo kutokana na kwamba kuna watu wanadai kwamba kama ni mkataba umeisha, mbona maneno ambayo yameandikwa katika page ya Konde Gang kidogo yamekuwa na walakini, yani yamekuwa kidogo hayaeleweki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukisema kwamba mkataba umeisha basi ni mkataba umeisha, lakini swala la makubaliano tena katika mambo ya mkataba ni vitu ambavyo vinashangaza. Yani uwezo ukasema kwamba mkataba umeisha ukaanza tena kuzungumzia kwamba wamekubaliana pande zote mbili, inakuwaje tena makubaliano yanakujaje hapo? Au watu wengine tena wanasema kwamba muda page hiyo hiyo tena ya Konde Gang wameandika kwamba muda umeisha. Sasa huyu mwanasheria ameidadavua hii issue ilivyo kwa undani ili kutafuta ukweli ambao unaendelea baada ya kwa nini hasa ni sababu exactly ambayo imefanya Country Boy kutoka pale Konde Gang, ambapo yeye ameuliza kwamba wamesema kwamba mkataba umeisha, umemalizika, alafu tena wakasema kwamba muda umeisha, alafu tena wakasema kwamba bwana pande zote mbili zimefikia makubaliano. Kwa hiyo kama wakisema kwamba ukizungumzia issue ya pande zote mbili zimefikia makubaliano, ina maana kwamba hapo mkataba umevunjwa. Sasa kama mkataba umevunjwa kwa makubaliano, wanasemaje kwamba mkataba umemalizika? Kwa sababu kama mkataba umemalizika ni kwamba kama msanii amesaini lebo kwamba kwa muda wa miaka 5, basi miaka 5 ikifika hapo ndipo unasema kwamba mkataba umemalizika. Lakini kama makubaliano ya pande zote mbili, ina maana kwamba mkataba umevunjwa. Sasa hiyo sababu ambayo imefanya mkataba uvunjwe ni nini? Ndio hicho kitu ambacho sasa hivi watu huko mitandaoni wanataka kujua kwamba exactly sababu ni nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa za chini chini ambazo alizungumza Juma Lokole jana, kabla ya hizi habari zote kuanza kusambaa mitandaoni, Juma Lokole alishasanua hii issue akadai kwamba Country Boy anajitoa pale, na sababu ni kwamba inasemekana kwamba Country Boy bwana alikuwa ana nyimbo na Diamond Platnumz, na hiyo ngoma bwana ndiyo iliyosababisha hayo yote, ambapo kuna Juma mwenyewe aliandika kwamba bwana nilisema mimi mganga akiagiza na vitu vingine kama hivyo, lakini akaja akasema kwamba bwana jana saa 4 asubuhi vijana watatu wote wanataka kutoka pamoja, wameamua kujitoa kundini, hawatabaki tena kuendelea kusimamiwa na grupu fulani kwa madai hawaoni cha maana toka wameingia au kujiunga na grupu hilo. Za ndani kabisa wanasema kwamba bwana yule msanii wa kofia nasikia kwamba kasamehewa deni lote, ila wale wawili waliotoka kwa msanii wa Kariakoo wameambiwa walipe ndio watoke. Mpaka sasa msanii wa kofia yupo huru kufanya kazi na mtu yoyote jamani, ila wale vijana wapo kwenye nondo bado. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Lakini pia vile vile kuna habari ambayo ilisambaa mwanzoni kabisa, walisema kwamba bwana Country Boy alifanyaga collab na Simba, alivyofika Konde Gang wakamwambia Aifute. Cha ajabu kuna siku usiku meneja wa Anjella alimkuta Country Boy anasikiliza kwenye gari yake, akapeleka umbea kwa Harmonize, jamaa akaona ngoja niondoke tu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba inasemekana kwamba bwana Country Boy alirekodi ngoma na Diamond and then hiyo kabla ya kuingia pale, lakini alivyoingia pale alikuwa tayari aliwajulisha kwamba ana ngoma na Diamond na akamwambia kwamba afute na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwisho wa siku kuna siku alisikika tena Country Boy anasikiliza ile ngoma, meneja wa Anjella ambaye anafanya kazi pale pale Konde Gang akapeleka habari hizo kwa Harmonize, na mwisho wa siku yeye mwenyewe Country Boy akaona bora ajitoe, na ndo hicho kitu ambacho kimetokea. So tukirudi kwa mwanasheria ambaye amedadavua kuhusiana na hii issue jinsi ilivyo, inasemekana kwamba hii issue bwana kidogo kuna utata. So yeye ameuliza maswali kwamba mkataba umemalizika, kauliza swali hapa akasema kwamba muda umeisha, pande zote zimefikia makubaliano, kipi ni kipi? Anasema kwamba katika usitishwaji wa mkataba baina ya pande mbili, haki na taswira, yani chapa ya kila upande lazima ilindwe, isionekane mmoja ndio kamwachia mwingine. Yeye ameandika hivyo, alafu akawatagi watu ambao wanahusika na hizo issue za mambo hayo ya wasanii kwa undani zaidi. Lakini it is what it is. Kwa upande wa Country Boy bwana, yeye bado hajazungumza wala hajaposti chochote kuhusiana na hii issue, na hivi karibuni tokea ajitoe, kwa sababu ni mapema. Amejitoa siku ya jana tarehe 8. Leo hajapata bado hajafanya interview yoyote kwenye media kuhusiana na hiyo situation, hajai express wala hajai explain. Nadhani ameamua kwanza atulie, mambo ya kae ya chill, and then baada ya hapo anaweza akalielezea ili swala. So huko akija kufanya interview Country Boy ndipo tutakopata ukweli na undani zaidi kuhusiana na hiyo situation, lakini kwa sasa hivi Country Boy bado amekaa kimya. Lakini tumepita katika Instagram page yake tumekuta kwamba tayari amesharekebisha ile bio yake pale. Maana kwenye bio ya Country Boy hapo zamani ilikuwa imeandikwa Country Wizzy Musician Band, and then akasema kwamba hip hop artist from East Africa signed under Konde Music Worldwide. Alikuwa ameandika hivyo. Lakini kwa upande wa pili sasa hivi tokea hizi tetesi zizungumziwe na pia vile vile tokea Konde Gang wenyewe waposti kwamba Country Boy sio msanii wao tena, ni kwamba amebadilisha na yeye pia katika bio yake ile signed under Konde Music Worldwide imetolewa. Kwa hiyo sasa hivi bwana Country Boy it's official, sio tena msanii wa Konde Music Worldwide. Bwana, so hicho ndio kitu ambacho kime happen, na hiyo issue pia imesambaa sana mitandaoni, kila mtu ameposti kuhusiana na hiyo situation kwamba Country Boy ameitoa rasmi signed under Konde Gang Worldwide kwenye bio yake. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, na mambo yamekaa kisheria zaidi. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako, unahisi kwamba nini hasa ambacho hawajaweka wazi na unahisi nini sana kimemtoa Konde Gang Country Boy pale, nini kimemtoa pale Konde Gang? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.